Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua paseli za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba na yote, namfikia mgonjwa ma mgonjwa nafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiseke na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Epuka sana mihemuko. Tusome ndugu zangu, kazi ya tiba ni ngumu sana, elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Kwenye tiba hakuna shortcut wala haraka haraka. Hakuna kusema hii ni hatari, fanya hivi tayari, hakuna. Tujifunze ndugu zangu, inshallah. Ukitaka kusikilizwe ili upewe kitu, mfano unakwenda kwa Mo, mfano sasa nataka Mo, ila muwe na uhusiano, yani muwe mnafahamiana. Sasa unataka akupe, yani mfano unaenda kwa ndugu yako ana kitu, unataka akupe kitu ili awe mwepesi na akusikilize na akupe. Fanya hivi, ila kwanza pima kabla ya kulendea jambo la aina yoyote. Kwenye tiba usifanye jambo bila kupima, hutopata mafanikio, hutopata faida. Utaona kila siku unadanganywa kwa sababu unakurupuka, unapenda shortcut na haraka haraka. Na kupima vipimo sahihi, sio kumradi kupima. Unajua kuna mtu anasema kupima na hajui kupima. Sasa kwa hiyo epuka sana mihemuko. Mihemuko ni mibaya sana inshallah. Kwenye msafara wa kenge, kwenye msafara wa mamba jua na kenge wamo. Inshallah. Sasa ukitaka kwenda kwa mtu akupe kitu unachotaka, ukiwa na shida unataka kitu upewe pesa na kadhalika, fanya hivi, unasikilizwa bila shida. Chukua kiazi cha kalimikamwe. Hichi ni kiazi hatari sana. Nitakuja kutoa masomo yake kalimikamwe, habari yake, ila iwe original, usinunue kiazi cha madukani. Kalimikamwe sio kiazi cha mlangamia, hii ni kalimikamwe. Narudia tena, kishapata kiazi cha kalimikamwe, chukua muharaka, iwe hakikisha iwe original. Kishapata muharaka, kisha chukua funga kalomo. Kishapata funga kalomo zile watatu ziwe original, sio za kununua. Chukua sikio la ngamia, chukua sikio la sungura. Kisha ile sikio liwe la sungura. Unajua sungura anasikia sana, alafu ni mtekelezaji sana. Kwa hiyo sungura ana siri kubwa sana kwenye kutekelezewa jambo. Na wapa tu siri ya masikio hayo, yana siri nzito sana inshallah. Ukishapata vitu vyako hivyo vyote utavitwanga upate unga. Yani sikio la sungura utaanika vyote upate saga, upate unga. Changanya na hivyo vitu vyote kwa pamoja. Baada ya hapo utafunga dawa yako kwenye kitambaa cheupe, nenda kaizike njia panda siku tatu. Ya nne utaitoa hiyo dawa. Ukishaitoa hiyo dawa unaweza ukaweka kwenye mafuta. Ukitaka kwenda kwa mlengo unapaka kwa manuizi, ima unaweza ukachanja kwenye ulimi, unachanja na kwenye paji la uso na hapa kwenye mikono, chali chali ya moja moja, ndo kanuni yake. Kwa hii unapaka kwa manuizi ya kupewa kitu kukubalika. Weka kwenye mafuta, huwa unapaka ukienda kwa nia, lakini uwe huna mikosi, huna vikwazo, huna mifungo, huna mashetani mabaya. Unajua ukitumia kitu kizuri ukiwa na mchafu huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo watu wasidanganye watu kwa sababu tu kukuwaridhisha watu, wakati kuna wakati mkweli, ukweli mchungu ndio huo unasaidia. Sasa wengi wanapenda shortcut, haraka haraka. Hakuna tiba ya haraka haraka ukafanikiwa au ukapata faida. Ukitaka upate faida, pita njia nzuri ya tiba, inshallah upate faida. Ni Sheikh Igwe 888, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Ukitaka dawa hii inshallah nakuagizia.